Vitu vyote, juu ya hali zote, uinuliwe, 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 uinuliwe katikati ya maji mengi, uinuliwe katikati ya moto, uinuliwe, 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 uinuliwe milele na milele na milele na milele. We worship you. We love you. We love you. You are my God. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hey. Woo. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You're amazing God we serve. You're amazing God we serve. Hallelujah. Hallelujah. You're amazing God we serve. Such amazing God we serve. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Hey, hallelujah. We sing hallelujah. We say hallelujah. We worship you. We love you. We adore you. We glorify you. We bow before you. Nobody like you, Lord.
Wewe Bwana unastahili.
You, Lord, you deserve.
Bwana unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima yote, unastahili mfalme wa wafalme.
You deserve our praises. You deserve our praises. You praise all of the praises that we have.
Tunalitukuza jina lako takatifu, tunaliinua jina lako takatifu.
We worship your name, O Lord. We lift your name so high, O God.
Wewe ni Bwana wa mabwana, tupo nyumbani mwako, tupo mbele ya madhabahu yako kulisifu na kulitukuza jina lako.
You are the Lord of Lords. We are in the house of you. We are in front of your throne. And we're here to praise your name.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kutupenda, kwa kutujali na kushuka katikati yetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for loving us and for caring for us and coming down in our midst.
Tunakushukuru.
We really thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante kwa Roho wako, asante kwa uwepo wako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your spirit. Thank you for your presence.
Katika uwepo wako tumeponywa, katika uwepo wako tumefarijiwa, katika uwepo wako tunavyo vyote, tuna kila kitu.
In your presence, we are healed. In your presence, we are blessed. In your presence, we have everything. We have everything.
Katika uwepo wako huu tuna furaha, maana baraka yako imekuwa juu yetu.
In your presence, oh God, we have happiness because your blessing is coming down in our midst.
Tunalitukuza jina lako, tunakusifu Bwana, tunakupigia makofi ya shukurani.
We worship your name. We praise your name. We put our hands together and applaud.
Hebu pigie Bwana makofi, makofi ya imani, makofi ya kumwamini Bwana, makofi ya kumfurahia Bwana, maana katika uwepo wake tumeponywa, maana katika uwepo wake tumerejeshewa nguvu, maana katika uwepo wake mahitaji yetu yametimizwa.
Let us put our hands together. Let us put our hands together because we are believing him. Let us are believing him. Because in his presence, we are healed. In his presence, we have received the power that in his presence, we are answered.
Katika uwepo wake tunavyo vyote.
In his presence, we have everything.
Hebu mpe Bwana sifa nyingi, pigie Bwana makofi ya utukufu yanayomstahili mfalme.
Give him all the glory. Give him all the glory. Put your hands together and praise him.
Bwana, pokea sifa, pokea sifa hizi zote, pokea Utukufu wote.
Lord, receive our praises. Receive our praises, oh God. And receive all the glory.
Tunakupenda Bwana, tunakufurahia Mungu wetu.
We love you so much, God. And we are happy and be pleased with you.
Asante Mwokozi.
Thank you, Jesus.
Basi hebu shika sadaka yako, matoleo yako ya aina zote,
Now hold your offering. Any kind of offering, just hold on them.
ishikilie tu sadaka yako,
Just hold on your offering.
na kwa kumheshimu Mungu ukiwa umeinamisha kichwa chako.
And in the respect of God, let's bow down our heads.
Baba yetu, Mungu wetu, tukitazama nyuma tunauona wema wako mwingi,
Father God, when we look back, we see your goodness is so big.
tunaona upaji wako mwingi,
We see how you have given to us.
tunaona baraka zako tele.
We have seen so many blessings.
Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kusema hana kitu
There is none among us who can say, I have nothing that you haven't done to him.
ambacho Bwana umemfanyia. Na Bwana, wakati huu tunakuja kukuabudu,
And now, Lord, this time we are coming to worship you.
kukuabudu kwa matoleo yetu,
We are coming to worship you with our givings, with happiness as we are so excited, knowing that, Lord, you are the one who have given us.
kwa furaha, kwa kuchangamka mioyoni mwetu, tukijua kwamba Bwana ni wewe umetupa. E Bwana, zipokee sadaka hizi, sadaka za shukurani, mafungu ya kumi, malimbuko na hata sehemu ya bajeti ambazo zatimizwa,
Oh, Lord, receive these offerings, these offerings of thanksgiving, tithes, and first fruits, and even the budget those people are decreasing.
zikatende kazi nyumbani mwako na kuletea utukufu ufalme wako mkuu.
Let it done the work in your house, and it will give you the glory, our holy God.
Asante Bwana Yesu, tunapokuja mbele zako tunajua baraka yako iko madhabahuni pako kwa ajili ya kila ambaye anaenda kukutolea.
Thank you, Jesus, as we come before you. We know the blessing is on this house for each one who is coming to give.
Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
It is in the name of Jesus, our Savior. Amen.
Ameahidi Mungu hatatuacha. Ameahidi, ameahidi, ameahidi Mungu atatupigania.
Bwana ameahidi, ameahidi, Bwana ameahidi. Oh, Bwana ameahidi, ameahidi, Bwana ameahidi. Bwana ameahidi, ameahidi, huyu Bwana ameahidi, Bwana ameahidi, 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 ameahidi.
Ameahidi Mungu, yeye ni mwaminifu, hataacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Tena ameahidi Mungu, katika majaribu atafanya mlango wa kutokea. Ameahidi Mungu, yeye ni mwaminifu, hataacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Tena ameahidi Mungu, katika majaribu atafanya mlango wa kutokea. Usichoke kumwomba Mungu. Hey, yeah. Hey, yeah. Oh, usimwache Mungu.
Mungu. Usimwache Mungu, usichoke kumwomba.
Usirudi nyuma.
Bwana Yesu, tunalibariki jina lako.
Lord Jesus, we bless your name.
Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana tunakwenda kuyasikia maneno yako.
Thank you for this moment. The Lord, we are going to hear your words.
Tazama mioyo yetu iko wazi, tayari kusikiliza kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yetu.
Our hearts are open, ready to receive what you have prepared for us.
Ninaomba kila mmoja Bwana aliyeuandaa moyo wake ukampatie sawasawa na vile alivyojiandaa.
I pray for each one of us who has prepared his heart or her heart to receive according of his preparation.
Tulivyoingia Bwana sivyo tutakavyotoka.
The way we came in, we never go the same.
Ninaamini utatuhudumia.
We believe you are going to minister with us.
Roho Mtakatifu ukamguse kila mmoja, ukamtumie mtumishi wako ambaye amejiandaa kwa ajili ya kanisa lako Bwana, maana kanisa ni mali yako na sisi tu watu wako na kondoo wa malisho yako.
Holy Spirit, come down, touch everybody here. Use your servant that he has prepared for the church, for your church. Because the church belongs to you and we are your people.
Hivyo Bwana, tuko tayari kupokea.
We are ready, God, to receive.
Tusaidie Bwana, neno lako uliloliandaa lisidondoke chini bure, likatimize kusudi lako.
Help us, Lord. Your word that you have prepared never fall down and fulfill the purpose in your glory.
Kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
Jesus Christ, I pray and believe. Amen.
Amen.
Amen. English service.
Yeah, the heading that we are having today,
Kichwa cha ujumbe ambacho tunacho leo,
I put this way: considering others.
kuwajali wengine
Considering others.
au kuwatazama wengine,
Or in brackets, in the other words, generosity.
au kwenye mabano nimeweka ukarimu au kuwa mkarimu.
Generosity.
Kuwa mkarimu.
And we are going to have several readings,
Na tutakuwa na maandiko kadhaa,
but our main text is going to come from the book of Philippians,
lakini andiko letu kubwa litatoka kwenye kitabu kile cha Wafilipi
chapter 2, starting verse 1 to 4.
kuanzia ule mstari, sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Philippians chapter 2,
Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
verse 1 to 4. This is how it goes.
Hivi ndivyo inavyosomeka hapa.
If you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any fellowship with the Spirit, if any tenderness and compassion, then, verse 2, make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and purpose. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves. Each of you should look not only to your own interest, but also to the interest of others.
Inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
My main emphasis, I'm going to put in the verse 4.
Msisitizo wangu mkubwa nitaweka kwenye mstari wa 4.
Each of you should look not only to your own interest, but also to the interest of others.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Yeah, these are the words of Apostle Paul.
Haya ni maneno ya Mtume Paulo,
And I tend to believe that this was one of his letter he wrote when he was happy.
na ninafikiria kwamba hii ni moja ya nyaraka alizoziandika akiwa na furaha,
I thought he wrote it enjoying.
na ninaamini atakuwa aliandika akiwa anafurahia.
He wrote in the year 62 AD or 63.
Inakadiriwa aliandika kati ya mwaka 62 63 baada ya Kristo,
Yeah, to the Philippians.
akiwaandikia wa Filipi
In that city of Philip.
katika ule mji wa Filipi.
King Philip,
Mfalme Filipo, mfalme wa pili,
the second King Philip, he the father of Alexander the Great.
yeye alikuwa ndiye baba wa Alexander Mkuu,
And that was one of the Roman posts for their security or soldiers.
Ilikuwa ni moja ya
It's a military post.
ilikuwa ni eneo au kituo cha kijeshi katika utawala ule wa Warumi.
And then the good thing, quite different from other book that he wrote,
Kwa hiyo uzuri wa kitabu hiki ukilinganisha na vitabu vingine alivyoviandika,
he was not writing to warn them
alikuwa akiwaandikia sio kuwaonya
or to rebuke them.
au kuwakemea au kuwakaripia.
He was just asking or writing to them so that they may have joy in living for Christ.
Alikuwa akiandikia kama kuwatia moyo kwamba wawe na furaha kadiri wanavyomuishia Kristo.
Yeah, wamwishie Kristo kwa furaha.
That they should live for Christ in joy.
Hilo tu, akiwatia moyo kwa matumaini yaliyoko mbele.
That was the message. Encouraging for the future hope that was coming.
And that is among the church. He made it in his second missionary journey
Na hili ni moja ya makanisa aliyolizaa aliyokutana nalo katika safari yake ya pili ya kimisheni,
together with his company.
akiwa pamoja na watumishi wenzake aliokuwa nao,
And he wrote this letter when he was in prison, Rome.
na aliandika waraka huu akiwa gerezani kule Rumi,
But he wrote it happily.
lakini aliandika huu waraka akiwa na furaha,
And briefly, he was appreciating
na kwa ufupi alikuwa akishukuru,
for their generosity.
akiwapongeza kwa ule ukarimu walionao.
He received a lot of support from them.
Alipokea ufadhili mwingi kutoka kwao,
And by the time he was writing, he had just received another support through Epaphroditus hands.
na wakati huo akiandika alikuwa tu mara tu ametoka kupokea ufadhili kupitia Epafrodito.
And now he was telling them briefly, the man will be coming back.
Kwa hiyo alikuwa akiwaambia kwa ufupi kwamba ndugu atarejea, atakuja kurejea baadaye.
So have this in mind, considering others.
Kwa hiyo hapa inaonekana kuwajali wengine,
Considering others.
kuangalia wengine na kuwa mkarimu.
Be generous. Or there are many biblical verses that encourage us to be generous
Kuna maandiko mengi yanayotutia moyo sisi kuwa wakarimu,
and also be kind with others.
lakini kuwa wema, kuwajali wengine.
So it was encouraging that church.
Kwa hiyo hapa Paulo anaandika akilitia moyo hilo kanisa.
In Proverbs 11:24,
Katika Mithali 24 unaweza ukaandika Proverb,
you might just jot it down. One gives freely, yet grows all the richer. Another withholds what he should give and only suffers want.
Mithali 11 mstari wa 24,
Or in NIV, it says, one man gives freely, yet gains even more. Another withholds and do, but comes to poverty.
anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Yeah, it is righteous to practice generosity with our family,
Ni haki kushirikisha ukarimu pamoja na familia zetu na marafiki zetu na jamii zetu
our friends, community, as the scripture inspires us.
kama maandiko yanavyotuelekeza.
Not only do we gain favor with God by being charitable voluntarily, but also compassion.
Sio tu kwamba tunapata kibali kwa Mungu tunapofanya mambo ya matendo ya ukarimu na kwa moyo wa huruma.
And I have couples of scriptures I'll just be mentioning, and my fellow, please, you will not be opening. Maybe you'll be paraphrasing because there are quite many.
Nina maandiko mengi ambayo hatutaweza kuyasoma.
Be considerate of others.
Uwe mtu ambaye unawajali wengine.
Considering others.
Uwe ni mtu ambaye unawajali watu wengine.
Kama nilivyokuambia katika kitabu hiki hakuwa anaandika kwa ajili ya kuwakemea au kufanya nini, alikuwa anawaambia waishi maisha ya furaha katika Kristo.
Unlike other messages, but here was telling them to live a joyful life.
Alafu kuishi katika maisha hayo ni pamoja na kuangalia wengine.
And to live in such life is also about considering the lives of others.
Na alikuwa haonyeshi kama wafanye hivyo ili wabarikiwe.
He was not instructing that if you do that, you will be blessed.
Siku hii ya leo
But today,
tunataka tufanye jambo la pekee sana hapa kanisani.
we want to do a special thing in our church here.
Katika waraka in 1 John 3:17, haina haja ya kufungua hapo.
Katika waraka huu hapa wa Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 3:17,
If anyone has material possession
kama mtu ana vitu, ana mali,
and sees a brother or a sister in need,
na akamuona ndugu wa kike au wa kiume mwenye uhitaji,
but has no pity on them,
lakini asiwe na huruma juu yao,
how can the love of God be in that person?
sasa upendo wa Mungu utakuwaje ndani ya huyo mtu asiyeona huruma kwa wenye wahitaji?
Yaani una kitu alafu unamuona muhitaji
That you have a possession and you see a need person and you have no pity on that person.
alafu usiwe na huruma. Mungu anachotaka kuangalia, anasema atauonaje, utasemaje unampenda Mungu?
God, what he wants us to see. So how can you say you love God?
Wengi tumejawa vichwani mwetu na mafundisho
Most of us, we are filled with teachings that give so that you can be blessed.
ya kwamba toa ili ubarikiwe. Na hiyo sio mbaya.
And that is not bad.
Maandiko mengi tu yameongea hivyo.
Many scripture have also said about that.
Lakini ambacho kinaongelewa hapa,
But what is being spoken here,
yani kutoa kama huduma.
that you give as a ministry, as a service.
Hatutakiwi mara zote tutoe ili tupate.
It is not commanded that you must give so that you receive.
Na hapa ni kama alikuwa anawafundisha
And here is like was instructing
jinsi ambavyo sisi tumeumbiwa.
how that you have been created.
Mungu ametuumbia matendo mema.
God has created to have a generosity behavior.
Yaani ni sehemu yetu kufanya matendo mema.
It is part of our life to have good deeds.
Sio tufanye matendo mema ili tubarikiwe.
We should not do good deeds so that we can be blessed.
Na hata mara nyingi tunapotaka kuwasaidia watu au kutoa kwa Mungu, mtu ni kama unalenga utapata nini.
And more often when we want to do something and support someone, it's like we are bringing in attention, what am I going to receive from God?
Lakini Mungu anataka tukue zaidi ya hapo.
But God wants to go to higher level, more than beyond that.
Tuwasaidie wengine kama tu ibada yetu kwa Mungu, kuwajali wengine.
To help others as part of our worship to God.
Yaani kuwasaidia pasipo kutegemea kwamba Mungu akubariki.
That you help people not expecting that God is going to bless on in return.
Ingawa kwa tendo hilo Mungu anakubariki.
Even though by that deed, God will actually bless you.
Na sasa ni kama walikuwa wanafikishwa katika kiwango hicho.
And for sure, now they were being trained to go to that level.
Na barua hii aliandika kirafiki sana.
And this letter was very friendly letter.
Ni kama
It's like,
akiwatakia baraka tele za kimungu.
it's the best wishes of blessings from God.
Na kwa hiyo waishi katika huo utele.
So to live in that abundance of blessing
Na iwe ni sehemu ya kuonyesha upendo wao kwa Mungu.
and to become as a portion of their love to their God.
Usionyeshe upendo kwa Mungu kwa vile unataka upate kitu.
Don't show love to God expecting to receive something.
Usitoe eti kwa sababu kuna ahadi utabarikiwa.
Don't give because of the promise of receiving blessing.
Ingawa sipingani na kubarikiwa.
But I'm not standing against of blessings.
Inaweza ikawa ni sehemu, ni matokeo ya kutoa.
Blessings can become as outcome of giving. And
Ninaomba usiendeshwe na maisha tu, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe.
don't be drived with the message that give so that can be blessed, give so that can be blessed.
Hapana, tujawe Roho muda wote.
So be filled with the Holy Spirit.
Tunapokuwa tumejawa na Roho Mtakatifu, tunajua ni jambo gani unalotakiwa ulifanye wakati gani,
When we are filled with the Holy Spirit, we understand what we are supposed to do at what time,
hata kama Mungu hatafanya kitu.
even if God is not going to do in return.
Again, in Luke 6:38,
Katika Luka 6:38,
give and it will be given to you.
toa na
A good measure, pressed down, shake it together and running over.
itarudi kwako kwa kadiri ya kipimo cha kujaa na kusukwasukwa,
Yeah, will be poured into you.
na hicho kitamiminwa au kitatolewa kwako.
For with the same measure you use, it will be measured to you.
Kwa kadiri ya kipimo unachopima ndicho na wewe utakachopimiwa.
We are used to that scripture.
Tunalijua hilo andiko.
Again, in Proverbs 19:17,
Katika Mithali 19:17,
whoever is kind to the poor lends to the Lord,
mtu yoyote aliye mwema kwa maskini humkopesha Mungu,
and he will reward them for what they have done.
na kwa kweli Mungu atakulipa kwa kile wanachokifanya, atawalipa watu kwa kile wanachokifanya.
Again, Proverbs 21:13.
Lakini Mithali 21:13,
Whoever shuts their ears to the cry of the poor
yeyote anayeziba masikio kwa kilio cha muhitaji,
will also cry out and not be answered.
naye atakapokuwa na uhitaji, atakapolia hakuna atakayemuitikia.
Again, Proverbs 22, verse 9.
Lakini pia Mithali 22 mstari wa 9,
The generous will be themselves be blessed, for they share their food with the poor.
wakarimu nao watakuwa watabarikiwa kwa sababu wanashirikisha sehemu ya vyakula vyao kwa maskini.
Again, Proverbs 28:27.
Mithali 28:27,
Those who give to the poor
wale wanaowasaidia maskini hawatahitaji kitu,
will lack nothing, but those who close their eyes to them receives many curses.
lakini wale ambao wanafunika macho yao na kugeuza wanapokea laana nyingi.
Again, in Psalm 37:26,
Katika Zaburi ya 37:26,
they are always generous and lend free. Their children will be a blessing.
wao wamejawa na moyo wa ukarimu wakati wote na wanatoka kuachilia watoto wao watapokea baraka.
Kwa maneno mengine, wale wanaotoa kwa ukarimu
In other words, those who are giving generously,
ni kama unakitabilia kizazi chako
it's like you are prophesying for your children, for your generation,
kwamba kitakuwa ni kizazi kilichobarikiwa.
that they will be a generation that is blessed.
Kwa hiyo mambo mengine huenda tunapitia kwa sababu watangulizi wetu hawakufanya vizuri.
Some of the difficult life we are passing, maybe our forefathers, they did not do well in this area.
Again, Psalm 112 verse 5.
Zaburi ya 112, 112 mstari wa 5,
God will come to those who are generous
Mungu atawajilia wale walio wakarimu na wanaotoa kwa ukarimu,
and lend free, who conduct their affairs with justice.
ambao wanafanya matendo yao kwa haki.
2 Corinthians verse 9, chapter 9, verse 11, I'm going to conclude.
Wakorinto wa pili 9 na mstari wa 11, naenda kuhitimisha hapo. Wakorinto wa pili 9:11
You will be enriched in every way so that you can be generous on every occasion, and through us, your generosity will result in thanksgiving to God.
anasema, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, mpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu.
Okay, I forgot, I read this last. Of course, I have more than 20 verses in the same topic. As I was going through my concordance, it is rich. No wonder we are not seeing, but let me finish with this last.
Kuna maandiko zaidi ya 20 nilionayo yanayohusiana na ukarimu. Nihitimishe na hili la Matendo 20:35.
In everything I did, I showed you that by this kind of hard work, we must help the weak. Remembering the words of the Lord Jesus himself said, it is more blessed to give than to receive.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
He's saying here, I showed you that by this kind of hard work,
Nimewaonyesha kwa habari ya namna hii ya kufanya kazi kwa juhudi
hard work, we must help the weak.
tuwaweze kuwasaidia wanyonge,
Remembering the words of the Lord Jesus himself, it is more blessed to give than to receive.
tukikumbuka maneno ya Kristo mwenyewe akisema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Paulo alikuwa ni mfano mmojawapo mzuri
Paul was a good example.
ambaye alitoa jasho,
So he was giving his energy.
lakini alitoa jasho
He was hard working.
na kwa kufanya hivyo akawasaidia wahitaji.
And by working hard, he supported the needy.
Mwe kusikia mtu anasema, wewe utakulaje jasho langu? Mimi nitoe jasho namna hii afu upokee bure.
Have you heard someone says, how can you use my energy while I'm sweating?
Umewahi kusikia? Yaani unafanya kazi, kuna mwingine unaumia, unahangaika, alafu ukikumbuka yale mateso ya kazi kubwa unajifariji kwamba huhitaji kumsaidia mwingine na yeye akahenyeke kama wewe.
So you work and someone is getting pain. And if you remember that struggle and you encourage that you don't need to help another person, he should or she should go to sweat for himself.
Kwa nini? Kwa sababu nimehenyeka sana mpaka nimeteguka.
Because I've just struggled to the point of what?
Lakini Paulo anaonyesha ye mwenyewe alikuwa mfano.
But Paul he was an example.
Henyeka ili uwasaidie wahitaji.
Work hard so that you can help those who are in need.
Hebu mwambie mwenzako, henyeka uwasaidie wahitaji.
Tell your neighbor, work hard.
Sio wakati sana wa kuangalia mambo yetu wenyewe.
And this is the point as a BMCC, we are not supposed to be considering much of our thought thing.
Na tunataka tufanye kitendo hiki kama ibada yetu kwa Bwana na kama upendo wetu kwa Mungu.
And we want to do this action as part of our worship and love to our God.
Ila ninachojua kwa anayefanya kwa uaminifu, Mungu anasema atamwangalia mtu huyo.
And I know who is doing in faith. God says he will consider that person.
Mungu anasema atamwendea mtu huyo.
God says he will consider that person.
Na Mungu anapomwendea, nataka nikwambie, Mungu amwendeagi mtu mikono mitupu.
And God cannot come to you empty-handed.
Haijawahi kutokea.
It has never happened.
Lakini tunapolifanya hili, tusifanye kwamba tunafanya ili tubarikiwe. Hiyo itakuwa ni ubinafsi.
But as we do that, we are not doing so that you can be blessed. That is selfish.
Ni kama waraibu wa madawa kwamba tunataka sisi tu.
It's like addicted people who think of themselves.
Kwa hiyo ninatoa ili Mungu nibariki.
That I give so that God will bless me.
BMCC nataka tuondoke hapo.
So BMCC, I want us to go beyond that.
Tuwe zaidi ya hapo. Tufanye kama ambavyo Mungu anataka, kama ibada yetu kwa Mungu.
To do just like how God wants us as a worship of us to God.
Na maisha haya tutaondoka bila kitu chochote.
And this world, this life, we will live with nothing.
Haijalishi umekusanya vitu gani, lakini utaondoka bila kitu chochote.
It doesn't matter how much have you corrected your possessions, but when you live, church on duty,
Na leo kwa sababu ya muda hatutakuwa na lile zoezi letu.
and because of our time, we are not going to do our,
Tunaendelea na maombi ya kufunga
and we are continue with the prayer and fasting in these 70 days.
katika siku zetu hizi 70, na siku ya kesho itakuwa ya uhuru, lakini Jumanne tutakuwa na Askofu Bryson Mkubwa kutoka Sumbawanga ataanza semina.
And tomorrow, we will have Bishop Mkubwa will start a seminar. He's coming from Sumbawanga. On Tuesday, he will start the seminar.
Kwa hiyo kuanzia Jumanne kanisa zima tuweze kuwepo mahali hapa,
So from Tuesday evening, the whole church, we are invited to be here.
na Bwana anakwenda kutenda.
And God is also going to do.
Basi ukiwa umekaa hivyo hivyo,
While sitting,
naomba nyosha mkono wako pale ulipo, nimalize ibada hii.
you can raise your hands once again as we finish our service.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kusanyiko hili lote.
Father, in the name of Jesus, thank you for this congregation.
Najua wapo waliokuja wakiwa na udhaifu, waliokuja wakihitaji majawabu kutoka kwako, na wengine wako katika mazingira ambayo ni wewe tu unaweza ukawasaidia.
I know there are people who came who are weak, who came, who needs answers. And some they are in the situation that you are the one who can help them.
Roho Mtakatifu uchunguzaye mioyo, ninaomba kutana na kila mmoja sawa sawa na hitaji lake.
Holy Spirit, who see the heart, I pray that you touch their needs according to their need.
Aliyekuja dhaifu atoke na nguvu, aliyekuja mgonjwa atoke na moyo wa kuchangamka,
And those who are weak to come out strong. The one who comes sick to come out with cheerful heart.
aliyekuja hawezi atoke anaweza.
The one who come with unable to go out with the strongness.
Bwana, aliyetaka mpenyo wa aina yote katika maisha, Bwana ukamjalie.
Father, anyone who wanted breakthrough in any kind of life, I bless this coming week to be a blessing to your people.
Na libariki juma lote hili likawe la baraka kwa watu wako. Ni katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba nikishukuru.
In the name of the Father and the Holy Spirit and the Son, I pray.
Amen.
Amen.
Ameahidi Mungu hatatuacha. Ameahidi, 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 huyu Mungu atatupigania. Ameahidi, ameahidi, yeye Mungu atafanya mlango.
Sifu.